Simba yupo nyumbani kuzitafuta ama kutafuta tiketi ya kutinga katika hatua ya nusu fainali. Mbele yangu hapa nipo na mama wa Simba ambaye amejipamba kweli kweli, amependeza. Mama wa ubaya ubwela, habari yako?
Nzuri.
Mzima wewe?
Nzima.
Mbona kinyonge mapema sana?
Kinyonge? Mapozi.
Mapozi. Mapozi ya kumuulia Mwarabu.
Uoni? Mapozi? Ndio.
Kwa hiyo ni mapozi ya kumuulia Al Masry.
Tengenezea. Unajua ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Ndio.
Ukimwangalia usoni utamuonea huruma. Sasa mimi mapozi yangu naanza, unajua ukitaka kumchinja mtu kumaliza au kumuua inabidi umwendee unacheka au muendee kinyonge, ajue kwamba huyu ni mnyonge.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa? Kwa mimi nimekuja kinyonge ili kila mtu ajue kwamba huyu ni mnyonge. Mimi sio mnyonge kivile, hapana.
Ndio. Simba wanasema mna mlima mkubwa wa kupanda siku ya leo.
Mlima gani?
Mmepasuka mbili kule.
Kwani mbili hapa Oloa tulimpiga ngapi?
Alikufa 6, 7.
6. Ukuwepo. Alikufa hapa wiki, kilele cha wiki. Tulitoka kule ngapi? Ilikuwa 1. Hapa akala ngapi?
7.
Akala 7. Umeshanielewa? Kuna mgeni naye alikuja hapa akala 6. Umeshanielewa? Sisi hatucheki na wowote.
Amcheki na wao.
Atakaye kuja yoyote yule anakutana na mlima wa moto.
Leo hiyo.
Tanuru la moto leo.
Leo ni mlima wa moto, mlima wa moto huu wa leo. Huyu Mwarabu mnaona kwamba kaja amejipanga, sijui atakuja kwa njia gani, sijui atakuja kwa njia. Hivi yeye wakati anakuja kwa njia hizo, njia zilikuwa ni za kule. Na hapa kuna njia ya kwetu. Yeye ana njia yake na sisi tuna njia yetu.
Ndio.
Umeshanielewa? Na hii ni njia yetu, sio njia yao.
Kwa hii mnavuka.
Tunavuka na tumejipanga na vitu vyangu, sema nimeonyesha sehemu nyingine, sasa kuonyesha na mikoba yangu humo.
Waonyeshe kidogo mikoba waone.
Na mikoba hapana.
Mama wa Simba.
Simuonyesha, siwezi kukaa kila dakika naenda onyesha mikoba yangu.
Lazima tuwaogope kidogo kwa sababu wajue
Hamna, kila mmoja anataka.
Una nini?
huu ni ubaya ubwela.
Unajua hapa kuna wapelelezi, hapana. Unajua kuna sehemu kunaweza kuwa kuna wapelelezi. Upelelezi akajua kwamba vitu vyangu ambavyo nimeviandaa humo ndani kuna kitu kimoja hiki hapa. Kisome hapa kwa juu. Soma kwa juu kidogo hapa. Hiki hapa. Ni nini hapa? Soma hapa hapa. Haya maji haya.
Maji haya.
Maji ya nani haya?
Ya Mwamposa.
Ya Mwamposa. Nina maji na mafuta humu ya nguruwe humu. Nina mafuta ya nguruwe humu ndani humu. Nimeyaficha. Nimeonyesha pale hapa sasa hivi sionyeshi. Nina mafuta ya nguruwe.
Na Arabu anaogopa mafuta ya nguruwe.
Wewe pepo inavyolipuka. Humu kuna mafuta ya nguruwe, humu kuna maji ya Mwamposa, humu kuna mafuta ya Mwamposa. Sasa wanapokuja kuguswa, hata kile guso yoyote ni chini chali. Nenda kaangalie pale mapepo atakapokuwa yanaanguka. Mpira ukipiga chini pa kashaanguka, anasema ajiangusha. Sio kujiangusha, ni mapepo.
Mama, kipindi cha kwanza tunashinda goli za kutosha.
Leo Simba anashinda ngapi hapa?
Magoli. Ngoja kwanza ninuse kwanza kwenye maji. Ngoja ninuse maji haya niambie ni goli ngapi kipindi cha kwanza.
5.
4.
4. Mwarabu anapasuka 4 hapa.
4 bila. 4 bila.
Unamwona nani akishinda? Unamwona nani akishinda?
4 bila. Tunashinda.
Unamwona nani akifunga kwa upande?
Akifunga pale kuna Mpanzu, Elie Mpanzu. Pale kuna Kibudensi mnyumbulikaji.
John Chazi ya
Kuna Chazi ya wa. Pale kuna nani? Kuna Mkwala goli
Goli. Seka refu kuliko goli.
mrefu kuliko goli. Yaani kichwa. Yaani leo hatumii miguu. Leo hatumii miguu. Yaani nimeshamwambia, nimempigia simu nikamwambia kijana wangu naomba leo usitumie miguu. Alafu nimeongea naye Kiruga cha. Walikuwa wanajua mimi sijui, wakati nampigia simu najua mimi sijui, kumbe mimi najua. Kiruga zote najua. Nani muulize nani naongeaga naye, nani huyu Ngoma. Ngoma naongea naye. Naongea naye Kifaransa, comment ça va, ça va bien. Huga naongeaga naye yule pale. Hapo nashangaa, hivi wewe mama ulijulia wapi Kifaransa?
Unaongea nao? Comment ça va?
Comment ça va? Ça va bien. Anashangaa mama. Alafu saa nyingine nasikia ananirushia hata shilingi milioni 2, milioni 5, akipata kamshahara mwisho wa mwezi narushiwa, anasema wa.
Sasa watani wako wanakuambia bwana leo shughuli inaishia hapa.
Watani, usiongee na aliyeshindwa.
Watano wanacheza ligi gani hao? Hata hatuwajui.
Usiongee na aliyeshindwa, ukiongea na aliyeshindwa atakupotosha. Wale walishashindwa, wale walishakwama. Wale walishakwama, usiongee nao kabisa na usiwasikilize na usicheke nao kabisa wale.
Kwa unawaambiaje sasa?
Wale hatucheki na wowote, hatuna shida na mtu yoyote. Na leo kwanza tulishasema hivi, tunamsifu na mshukuru CEO wetu amesema kwamba hatuhitaji mtu yoyote kuja kutusaidia uwanjani, sisi tunajitosheleza. Subiri, ingia humo ndani ujiangalie. Jeshi la mtu mmoja, yani jiwe moja linaua ndege 10.
Lakini
Ndio leo hii dakika zitaongea.
leo hiyo dakika 90 zitaamua.
Lakini pia bado tupo na mashabiki wa Simba ambao wameweza kujitokeza hapa. Baba, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima wewe?
Namshukuru Mungu.
Maana ubaya ubwela.
Ubaya ubwela unaendelea.
Nyinyi mnavuka.
Leo tunavuka kwa kishindo kabisa. Kama mama alivyokuambia tuna mafuta ya Mwamposa. Leo tunaenda kumwaga maji ya baraka na tunaenda kupata matokeo makubwa. Mimi nimetokea kule Kilimanjaro mkoani Moshi kule. Nimekuja kwa ajili ya kucheki game hii. Na nina imani tunavuka. Goli 4 tuna uhakika tunapata. Kipindi cha kwanza tunamaliza mechi. Tukiingia kipindi cha pili tunasawazisha tu kusawazisha kumaliza muda.
Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mkiangalia katika mchezo wa kwanza mliweza kupoteza kwa idadi ya mabao mawili. Leo hii mpo nyumbani, mpo na mashabiki wenu. Utakuwa ni mwepesi kiasi hicho?
Mechi ngumu, lakini kwa Simba sisi mechi sio ngumu kiivo, kwa sababu kama ulivyoangalia mechi ya kwanza Waarabu walikuwa wanabebwa sana mpaka VAR ilikuwa upande wao. Lakini sisi hatutumii VAR, sisi tunatumia matokeo uwanjani na tuna hakika kipindi cha kwanza tunashinda na mpaka tunamaliza mechi. Game ni ya kwetu hii.
Unaona mkishinda kwa idadi kubwa mabao?
3-0 inawahusu kabisa. Kwa sababu mama ameshakuja na mafuta hapa
Na mafuta ya nguruwe.
Na imani.
Na mafuta ya nguruwe, mwambie, na mafuta ya nguruwe, na mafuta ya Mwamposa, na maji ya Mwamposa. Hebu mwambie, alafu na upako.
Sasa mafuta ya nguruwe nakusaidiaje?
Uliza. Mwarabu yeye shida yake ni mapepo. Wale si maisha yao wenyewe ni mapepo. Sasa haya yanaenda kuinua yale mapepo, yanayapusha. Utaona watakavyokuwa wanaanguka huko. Utaona watakavyokuwa wananyumbulika wanaanguka. Watakuwa wanaviringika baba wewe. Yaani nataka kila mmoja aingie mla angalie burudani. Yaani mtu angalia burudani ya mchezo, mtaangalia burudani ya kuanguka. Yaani hiyo ndio burudani ya kuanguka. Kubiringika. Hivi je, kuona mtu anabiringika? Soti hiyo. Hiyo soti hiyo.
Leo hiyo.
Leo hiyo.
Al Masry atoki.
Saa 10 atoki.
Ni mwendo kulipuka.
Mwendo wa kulipuka tu, mapepo. Mapepo. Puu! Puu! Mbona unashtuka? Wenyewe sasa unaposhtuka na nyewe ndivyo watakavyoshtuka sasa. Watashtuka zaidi yako kwa sababu watakuwa wamewagusa. Kwani yeye amekugusa? Au nikupake kidogo? Unaogopa? Unaogopa? Ukitaka nikuonjeshe sasa hivi uone, yani ujue kwamba wale watalipuka vipi. Wewe kama utalipuka ni Mwafrika, alafu jua yule atalipuka vipi. Nikuonjeshe kidogo? Ulipuka hapa saizi wakusahau watu.
Nipo kwenye kazi.
Upo kwenye kazi, unaogopa.
Nihifadhi.
Unaogopa na kuhifadhi.
Hivyo vitu vya Mwarabu hivyo.
Na kuhifadhi. Na kwa sababu havijaja kwa ajili yako. Nimeleta kwa ajili ya Mwarabu.
Shukrani sana mama.
Asante mama. Mungu awabariki.
Bado tunaendelea.